Tunatoa onyo na rai kwa watu wote wanaofanya shughuli za kibinafsi kwenye maeneo haya. Narudia, tunatoa rai, ni marufuku kufanya shughuli zozote za kibinafsi kwenye eneo hili. Hii kazi mlioiona leo ni endelevu na hatutatoa taarifa tena. Kwa hiyo chochote kitakachokupata au kitakachompata mwananchi humo itakuwa sio kazi yetu. Mifugo na watu ni marufuku. Hakuna kukata mkaa wala magogo wala kuchoma moto. Kwanza, uharibifu unatuharibia sisi wanajeshi kuweza kupata maeneo ya kujificha kufanyia shughuli zetu. Pili ni kwamba sisi wenyewe tunahatarisha maisha ya vizazi vijavyo. Mvua itanyesha, ukame utatawala, njaa itaingia. Kwa hiyo katika upande zote mbili, sisi kama wanajeshi, eneo letu la kufanyia mazoezi tunatakiwa tupate maeneo yenye vificho. Sasa mnapokata miti, kuchoma moto, kuharibu, manake mnatuharibia eneo letu. Tumerudi kulikalia ili tuliendeleze libaki kama lilivyokuwa awali. Na hili napenda kuelekeza au kutoa maagizo kwenu ninyi, kwa sababu mnaishi kwenye jamii hizo, kuwepo na ushirikiano hali ya juu.
Afande mgeni rasmi, tupo hapa sehemu ya zoezi la timua vumbi lililokuwa likifanyika takribani wiki mbili zilizopita na bado linaendelea, lakini kwa leo tunahitimisha kwa ajili ya baadhi ya askari wa jeshi la akiba wanaendelea na mafunzo, waendelee katika mafunzo yao, lakini na majukumu mengine yataendelea kama kawaida. Afande mgeni rasmi, eneo hili liko chini ya TFS, lakini kikosi cha 23 ni muda wake ulikuwa kufanya mafunzo ya kawaida kwa ajili ya kuweka utimamu, kuangalia uwezo wa zana zetu, lakini pia uwezo wa viongozi kuweza kumudu vikundi vidogo vidogo.
Katika muda wa mazoezi hayo ambayo nimeyataja hapo juu, mambo yafuatayo yalibainika. Moja, tumebaini kwamba misitu ya eneo la hifadhi imeharibiwa hasa kwa shughuli za mkaa na kuni. Lakini pia kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika kwa kiwango kikubwa, hasa ufugaji na kilimo. Na nafikiri tulivyokuwa tumeenda reki siku ile, na wewe ulijionea mwenyewe kwamba ni namna gani, kwa kiwango gani. Makazi ya wananchi kuwepo karibu na mipaka ya hifadhi. Hii ni jambo ambalo limeonekana katika mazoezi yetu hapo. Lakini pia katika kutekeleza majukumu, mifugo na baadhi ya watu wakiwa na mkaa walikamatwa na kuripotiwa kwa wahusika kwa maana ya TFS kwa hatua zaidi.
Tupo katika eneo la msitu wa hifadhi Geita, katika eneo la Samina ambalo limepakana na huu msitu wa hifadhi, lakini tuko tuna mazoezi ya kijeshi ambayo yanaendelea. Tumeanza nayo sasa hivi tunaenda wiki ya pili, na katika mazoezi haya ya kijeshi kuna mambo mbalimbali yamefanyika, katika pia uhifadhi, kwa maana zile doria zilizokuwa zinafanywa pamoja na mafunzo. Na katika kazi zetu ndani ya wiki hii tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano, lakini hawa watuhumiwa tumewafikisha polisi ambao tuliwakamata wakiwa na makosa mbalimbali ikiwepo kuchunga mifugo ndani ya hifadhi, kilimo pamoja na uchomaji wa mkaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.